Okay, tuangalie dalili kuu ambazo zinaweza zikajitokeza ikiwa utakuwa na tatizo la Humani papiloma virus. Humani papiloma virus ni janga hili sasa, hasa kwa wanawake. Ni moja kati ya vyanzo vikuu vya tatizo la saratani ya mlango wa kizazi. Kuna video imeelezea kwa kina hawa virusi wanasambaaje na nini ufanye. Lakini kwenye video hii tutaangalia dalili kuu ambazo ukiziona basi ni kiashiria kwamba una hawa human papilloma virus mwilini mwako. Dalili moja kubwa kabisa ni genital warts. Hizi ni nyamanyama ambazo zinakuwa zimeota hasa maeneo ya sehemu za asili. Ingawa hizi nyamanyama zinaweza zikaota maeneo mengine ya mwili, lakini sehemu za asili ndio inakuwa too much. Hizi genital warts, kutokana na copyright strike hatutaweza kukuonesha picha, lakini join group letu la WhatsApp, kule utazikuta picha ambazo zinaonesha hii warts, hizi warts zinakuwaje, zinafaneneje. Kwa hivyo hii ni moja kati ya dalili kubwa sana za hawa papilloma kwamba tayari wameshaingia. Lakini kitu kingine ni michubuko. Michubuko sehemu za asili kwa wanawake kwenye mashavu ya uke. Kunakuwa kuna michubuko kirahisi sana. Mwanamke anapata michubuko kirahisi mno. Kama unapata hii hali basi ujue kabisa, plus unapata hii dalili ya michubuko kirahisi, alafu mwili wako unakuwa unaota hivi vinyamanyama, aidha ni sehemu nyingine ya mwili au sehemu za asili, basi ni ishara mojawapo kwamba tatizo hili una hawa virusi wa papilloma. Kwa hivyo unachotakiwa kufanya ni kuwahi hospitalini mapema. Hizi ndio dalili kubwa mbili za hawa human papilloma virus: genital warts pamoja na michubuko kirahisi maeneo ya sehemu za asili. Kitu kibaya ambacho au taarifa mbaya kuhusu human papilloma virus ni kwamba haina tiba. Haina tiba, lakini tuna chanjo. Tuna chanjo ya hawa human papilloma virus. Kwa hivyo na chanjo yake inafanya kazi zaidi kama hauna ugonjwa. Chanjo huwa ni ina kazi ya kukukinga. Kwa hiyo kama tayari una hili tatizo, hata ukitumia chanjo haitokusaidia. Lakini kama hauna tatizo, ni vizuri ukawahi hospitalini kwa ajili ya kupata chanjo. Zingatia picha zinazoonyesha dalili za huu ugonjwa wa human papilloma virus utazipata kwenye group letu la WhatsApp. Kwa hiyo join group letu la WhatsApp, kule tunaziposti picha ambazo sio nzuri kuziposti katika hizi video ambazo ziko public, kwa sababu tunapata zile copyright strike, lakini pia tunapata zile strike za maadili kwenye masomo au video tunazokuwa tunazitengeneza. Hope utakuwa umeenjoy somo mpaka wakati mwingine. Bye bye.